Wahenga walisema ujana ni maji ya moto, na pia wakasema mke wa mtu sumu. Lakini vijana wanapoambiwa kuwa mke wa mtu sumu, wao wanasema nyumbani kuna maziwa. Sasa hizi ni adhabu chache tu zilizotolewa kwa wale watu waliotembea na wake za watu, na hii iwe fundisho kwao na hata kwa watu wengine. Na wewe tunakuonya, mke wa mtu sumu. Enjoy.
Nisaidie, siwezi rudia tena mara nyingine. Ndugu yangu nisaidie. Mimi.
Tukio hili limetokea huko Kenya, na mpaka uone mtu mzima analia kama mtoto ujue limemfika shingoni.
Bali tena nilifanya hiyo ni kizuri.
Nakubali. Baba nisamehe ndugu yangu. Nisamehe ndugu.
Baba huyu alitokwa na wadudu wengi aina ya funza kutoka katika sehemu zake za siri.
Nakufa jamani.
Haya yote yakiwa ni matokeo ya kijakazi huyu kula uroda na mwanamke huyu ambaye ndiye mke wa mwajiri wake aitwaye Pascal Ouma.
Mama mimi nakufa. Mimi nakufa. Mama.
Pascal Ouma anasema kwamba alimwajiri kijakazi huyo aje nyumbani kwake ampalilie majani, ndipo yeye aliposafiri ndani ya siku mbili, kumbe kijana yule akajiongeza kazi, akaanza kula hadi mke wake.
Mimi nikaenda safari zangu. Baada ya safari zangu nikamaliza siku 2 peke yake. Nikashuka hapa, iko tatizo tena, ilikuwa inasikia panganga ya watu wanasema oh, iko hivi iko hivi. Mimi kama mwanaume nikaendelea na business yangu tu. Nikarudi, vimerudi nikampata kwa malasi, mimi mali nalala na huyo. Hata nikashtuka sana, hata sikuamini.
Pascal Ouma anasema kwamba kila alipokuwa akimpigia simu mke wake, mtu wa kwanza kupokea alikuwa ni huyo kijakazi wake. Na hata hapo unapomuona kijakazi huyo alikuwa anajeuri sana, alikuwa anasema kuwa wewe huwezi kazi, kaa pembeni. Na ndipo Pascal Ouma alipoamua kumfanyia kitendo hicho.
Vile nilifuata mfanyakazi nikapiga simu. Vile nilipiga simu, huyo mfanyakazi akaniambia ati wewe huwezi kazi. Nikashindwa kazi aina gani? Ati kazi ya nyumba, kazi ya nini? Hata nikashtuka sana. Mfanyakazi kuniambia kitu kama hayo. Nikasema sawa, hakuna shaka. Nikamwambia ambia bibi wangu arudi. Vile napiga simu huyo anashika. Vile napiga simu huyo anashika. Sasa nikashindwa sababu gani?
Kijana huyu ndiye aliyetia fora. Kijana huyu bwana alipewa adhabu kuliko wote, na inasikitisha sana, maana kijana huyu aligeuzwa kwa ng'ombe, miguu ya ng'ombe akapewa na mkia, na sauti pia ikawa inatoka kama sauti ya ng'ombe. Kijana huyu bwana alikuwa anatembea na mke wa mganga. Mganga huyo alimfuata kijana huyo akamwambia achana na mke wangu, lakini kijana yule akawa mbishi, akaendelea kutembea na mke wake, na ndipo mganga akaamua kumtendea kitu hicho. Lakini mpaka leo hatujui ni hali gani kijana huyo anaendelea nayo. Sijui walishamsaidia au ndiyo kabaki kuwa ng'ombe, hatujui mimi na wewe. Unapoambiwa mke wa mtu sumu, basi elewa ni sumu kweli, maana wanaweza kukufanyia chochote wanachotaka, maana hiyo ni mali yao. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kama ni mara ya kwanza yako kutembelea katika chaneli hii, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili usipitwe na video zetu mpya pindi tutakapoziweka. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.